Wapendwa wana taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena tunakutana na ninakuletea tafakari ya neno la Mungu. Dominika ya tano ya Pasaka. Bado tumo katika kipindi cha Pasaka, tunakumbuka na kusherekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mada kuu ambayo napenda nikuleteni na kushirikisha leo ni hii: Kristo ni njia, ukweli na uzima. Kanisa lijengwalo juu ya huduma, imani na matumaini. Kristo ni njia, ukweli na uzima. Kanisa lijengwalo au linalojengwa juu ya huduma, imani na matumaini. Dominika hii ya tano ya Pasaka, mpendwa ndugu yangu katika Kristo, inatuongoza katika safari ya fumbo la Kristo mfufuka, anayeendelea kuimarisha yeye mwenyewe na kulijenga kanisa lake katika ulimwengu. Masomo ya leo yanatuonesha wazi kwamba Pasaka si tukio la kihistoria lililopita, bali ni uzima unaoendelea kujengwa katika ulimwengu, katika kanisa, na ni katika miundo yake, katika wito waamini wake sisi tunaomwitikia Bwana wetu Yesu Kristo, na katika matumaini yetu tunayokuwa nayo juu ya uzima wa milele na juu ya Kristo huyo mfufuka. Kumbe tunapokaribia takriban katikati ya kipindi cha Pasaka, kwa sababu kipindi cha Pasaka tunajua kwamba ni siku 50 tangu Pasaka. Jumapili ya tano tufikiri kwamba ni takriban imezidi katikati kidogo. Kanisa linatuuliza maswali ya msingi yafuatayo ambayo ningependa kushirikisha. Tunajengaje jumuiya zetu za Kikristo? Naposema jumuiya za Kristo, sisi tunaoishi katika familia zetu au katika nyumba kadhaa tukatengeneza jumuiya, maisha yetu tunayajengaje? Msingi wetu ni upi? Tumemwamini nani? Ni Yesu huyu Kristo mfufuka au tumeamini vitu vingine? Fedha, kazi zetu, tukamsahau Kristo? Na tunaelekea wapi? Mpango wako wa maisha wa kujishikamanisha na Mwenyezi Mungu ukoje? Sasa mpendwa ndugu yangu, majibu ya masuala haya machache ambayo nimekuuliza na bila shaka unayatafakari yanapatikana katika masomo ya leo. Huduma iliyojaa hekima katika matendo, utambulisho wetu kama taifa takatifu kama tutakavyosikia kwenye somo la pili, na Kristo mwenyewe ambaye ni njia, ukweli na uzima kama tutakavyosikia katika Injili. Tuanze na somo la kwanza ambalo linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 7. Kwanza kabisa, kwa utangulizi mfupi tu ni kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume kiliandikwa na Mtakatifu Luka. Luka huyu aliandika Injili ya Luka akiwa na lengo la kuonesha jinsi Roho Mtakatifu alivyoliongoza kanisa la mwanzo baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kupaa mbinguni. Kanisa hilo la mwanzo lilianzaje, likaendeleaje kukua? Kumbe Luka baada ya kuandika Injili akaandika nayo matendo kanisa la mwanzo lilivyokuwa linafanya tangu baada ya Yesu kupaa mbinguni na lilivyokuwa linaendelea kukua. Na katika sura ya 6 kwa mfano, ambao sasa ndio somo hili la kwanza linatoka, tunaona kanisa linaanza kukua kwa haraka kidogo. Na pamoja lakini na ukuaji huo, changamoto ndani ya kanisa hilo la mwanzo zinaanza kujitokeza. Kunakuwa na malalamiko, tofauti za kitamaduni na hatari ya kupuuzia huduma fulani. Sasa ndipo tunapata ujumbe huu wa somo hili, na nikuombe uweze kulisoma vizuri sana. Na kutokana na somo hilo la Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 7, tunasoma malalamiko yaliyojitokeza wakati wa kanisa la mwanzo kuhusu wajane wa Kiyunani.
au wale Wayahudi hasa zaidi waliokuwa wanaongea Kiyunani, wajane wao walivyokuwa wanapuuzwa au pengine wanasahaulika katika mgao wa kila siku wa mahitaji yao ya kila siku. Wanalalamika kwamba tupate huduma ya kila siku, labda mahitaji yaliyokuwa yanatolewa na mitume kwa ujumla wao. Kumbe mitume wanatambua hili na wanaliona kwamba ni changamoto, lakini mitume wanasema kwamba hapana, sisi hatuwezi tukaacha kazi ya kuhubiri neno la Mungu alafu twende kuhusika zaidi na kushughulikia mahitaji ya kila siku ya wajane hawa ambao walikuwa ni wa Kiyunani wamesahauliwa. Kwa hiyo wanaamua sasa wachague watu ambao wanafaa, halafu wawaweke waweze kutoa huduma hiyo, kusudi mitume sasa wabaki kwenye kazi ya kuhubiri neno la Mungu. Lilikuwa ni jambo la busara sana, na ukisoma somo hili nisome maneno machache, nasema hivi: neno hili likapendeza machoni pa makutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu, jamii kubwa ya makuhani wakatii ile imani. Kumbe unaona hawa watu saba waliochaguliwa kufanya utume huu wa huduma ya kawaida za kila siku za mahitaji ya watu, na hasa hao wajane ni wazi, pamoja na watu wengine ambao walihitaji hiyo huduma. Na matokeo yake yakawa mazuri. Neno la Mungu likaenea, idadi ya wanafunzi ikaongezeka, na hata watu wengi wakamwamini Kristo. Kumbe huduma iliyopangwa vizuri inaleta baraka na ukuaji wa kanisa. Tunajifunza nini kutokana na somo hili? Wapendwa wana taifa la Mungu, naweza nikasema kitu kimoja kikubwa sana. Cha kwanza ni hiki: kanisa linahitaji mgawanyo sahihi wa huduma zake za kila siku, na hasa katika kipindi hiki ambacho waamini wamekuwa wengi, wanazidi kuongezeka, na mapadre. Tumshukuru Mungu kwa kanisa kama la Tanzania tunao wanafunzi wa upadre au mafrateli, idadi inaongezeka sawa, lakini bado tunahitaji mgawanyo ambao ni mzuri sana. Siku za nyuma, wakati wa wamisionari wale wazungu, padre alikuwa ni kila kitu. Padre ndio atakuwa mjenzi, padre ndio atakuwa ni benki, watu watakuwa wanamletea pesa zao wawekee, anaandika kwenye kitabu akiwa anakuja anawapatia siku yote wanapohitaji. Padre ndiye anajenga mahospitali, padre ndiye anabatiza. Kumbe padre alikuwa yani ni kila kitu. Tumshukuru Mungu kwamba mambo yamebadilika na kanisa la sasa walei wamehusishwa zaidi. Ndio maana tuna uongozi wa halmashauri walei, na hivyo walei wana majukumu wanayafanya kadri ya hali yao ya maisha yao kama walei, na watawa kuna mambo wanayafanya, lakini vile vile na mapadre kuna mambo wanayafanya kama mitume walivyofanya baada ya kuona huu uhitaji wa watu kutoa huduma kwa watu, kwa wale wajane na watu wengine. Hata sisi hicho kitu kinatukumba mpaka leo. Ningependa kutoa ushauri. Mimi ni padre ambayo nimekaa kwenye taasisi, lakini vile vile nimekaa parokiani, nimefanya utume wa parokiani sasa kwa miaka kadhaa ya kutosha. Kwa padre, we muumini unayenisikiliza, we padre unayenisikiliza, hata kama ni mtawa mtu yote, hebu tuwe na ushirikiano, lakini tuwe na mgawanyo ambao ni mzuri sana. Padre tunaweza sisi tukapata kishawishi, padre ukapenda kufanya kila kitu. Kama ni parokiani, wewe ndio unahesabu sadaka. Parokiani wewe ndio unasimamia ujenzi, unakuwa si ni mkandarasi au labda ni engineer. Kama wewe ni engineer umesimamia uengineer, lakini unaweza ukawa Mtu ambaye sawa ni msanifu mzuri wa majengo na kadhalika. Kanisani wewe ndio unasimamia elimu. Kanisani ndio kama kuna kituo cha afya ni wewe, karibia kila kitu. Padre utadhurika afya, padre utakufa. Lakini hata kama una afya nzuri na kadhalika, unayafanya hayo yote, kwa nini ujitese? Kwa hiyo tugawane. Mimi kutoa kwa moyo wa dhati, ningelipenda kanisa linaloshirikisha, kanisa linalofanya kazi kwa pamoja. Hata sinodi ya maaskofu inasema tuwe na ushirikishaji, tusikilizane, kanisa linalosikiliza na kanisa linaloshirikisha. Padre, kitu cha kwanza kabisa kabisa iwe ni kumhubiri Kristo na kufanya yale matendo makubwa kabisa ya kisakramenti, ambayo kwa mfano kutoa sakramenti hizi mlei wa kawaida huwezi. Sawa, labda kwa dharura unaweza ukabatiza, lakini huwezi kwa mfano ukaadhimisha misa. Padre wahudumie wagonjwa, wape huduma mpako. Padre batiza watu, padre hubiri neno la Mungu. Kama kanisa la mwanzo, ukiangalia maaskofu wa kwanza, wale mapadre wa kwanza, akina Mtakatifu Agustino wale, ukiangalia hata mafundisho yao yalikuwa yameenda ndani kabisa. Hata ukisoma labda mafundisho, mfano mahubiri ya Mtakatifu Agustino kwa wakati kumeni, wakati wa Pasaka, unashangaa sana yalivyo mazito na yalivyoshiba. Ni kwa sababu waliamua kwamba tunaingiza nguvu zote kwenye kutangaza neno la Mungu na kwenye shughuli nzima ya masakramenti ambazo muumini wa kawaida hawezi. Labda kuhubiri dini wazi, muumini wa kawaida unaweza, na hasa kama umepitia kama katekisto, umepita chuoni na kadhalika. Hiyo ndio shughuli yetu ya msingi. Kwa kusema hivyo, sitaki kusema kwamba padre sasa ubaki huko, hapana. Padre wewe ni kiongozi. Padre wewe ni mwalimu, ni wazi. Padre wewe tuseme ndiye mtu ndiyo kichwa cha kanisa mahalia kama parokia na kadhalika. Kwa ninachotaka kusema ni kwamba sisemi kwamba usifanye mengine, hapana. Tunahitaji chakula, tunahitaji maendeleo, tunahitaji usafiri, kuna miradi ambayo inabidi tufanye. Basi shirikisha, shirikisha, usifanye peke yako. Nguvu nyingi ziweke huku, lakini kwenye miradi, kwenye kilimo tufanye kabisa. Sitakusema kwamba tufanye, ila tuwashirikishe walei kusudi nguvu zetu tusije tukazimalizia kwenye huko alafu tu tukakuta tukajisahau. Nakumbuka nishakutana na padre mmoja siku si nyingi, akasema, bwana, mimi kwenye parokia yangu nimefuga nguruwe wengi sana pamoja na kuku. Akasema nikimaliza misa asubuhi, kabla ya kufanya chochote, nikitoka kanisani na kanzu yangu napitia kwenye banda la nguruwe kuangalia nguruwe amelalaje siku hiyo. Ni kitu ni kizuri, lakini unaona kwa vile ni mradi mkubwa, anafikiria hiyo pesa, basi anaenda kule. Si kwamba ni kitu kibaya, ni kitu kizuri, anapitia anaangalia mradi. Lakini sasa ambacho ningependa kusema ni kwamba sawa, angalia, lakini usije ukasahau vitu vingine. Nasi unapokuwa kijana una nguvu nyingi na kadhalika, tufanye na miradi mingine, kwa sababu wapendwa, kwa hali tunayokuwa nayo kanisa la sasa, zamani tulikuwa tuna ufadhili mkubwa wakati imani ilikuwa kubwa kule Ulaya, lakini Ulaya imani imeshuka sana, imani imeshuka sana. Misaada ya kifedha tuliyokuwa tunapata haipo tena. Ndio maana ninyi walei waamini mnaofanya biashara, wasomi mnaofanya kazi, kokote mlipo, ndio maana unaona kanisa linawajia, maaskofu wetu wanatushirikisha mchangie maendeleo ya kanisa, na tunawashukuru sana. Kuona nyie mtambue kwamba ninyi walei mtambue kwamba mnahubiri Injili si moja kwa moja. Sisi tunahubiri moja kwa moja, lakini na nyie mnahubiri, kwa sababu bila kwa mfano kutuwezesha tukapata usafiri hatutaweza kuwafikia. Bila kutuwezesha mfano tukapata chakula kizuri tutapata afya nzuri ya kuwahubiria. Kwa hiyo naona hayo mnayafanya, alafu mnatuwezesha sisi kufanya huo utume. Na Mungu awabariki katika hilo. Hata pale ambapo michango pengine inaonekana mingi, msikate tamaa, twende kwa pamoja. Wasaidieni mapadre wenu, waombeeni, wape moyo, tuwe na mgawanyo ulio sahihi na kanisa hili liweze kwenda mbele. Kwa wapendwa, hili somo la kwanza limenigusa na nipende kusisitizia hilo kwamba uongozi wa kweli ni uongozi wa kugawanya majukumu. Lakini lingine pengine nigusie kitu hiki, vigezo vya kuchagua viongozi. Si mtu yeyote anafaa kupewa jukumu. Mungu ametupa vipaji mbalimbali. Biblia inasema wachaguliwe watu wenye uwezo, wanaomcha Mungu, waaminifu, wanaochukia rushwa. Mfano, hatupendi vitu vya namna hiyo. Hii inatufundisha kuwa maadili ni msingi wa uongozi, si kipaji tu. Na ukizingatia kwamba sasa hivi tuko kwenye, kwa mfano, mwaka wa uchaguzi, tumeshafikia ngazi za parokia na kupanda juu, basi tuwachague viongozi wanaofaa ambao watasaidia kweli kuliongoza kanisa, si kwa maslahi binafsi. Kuna wengine wanaweza wakiingia kwenye uongozi kwa maslahi binafsi, lakini hayo tusiyape kipaumbele kabisa daima, na yasiwepo kabisa. Maslahi yetu yawe kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nipende kusema kwamba sitagusa somo la pili na sitagusa somo la Injili, somo la Injili, lakini nikupe kwamba somo la pili natoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 2 aya ya 4 mpaka ya 9, na Injili ni Yohane sura ya 14 aya ya kwanza mpaka ya 12. Nigusie tu kidogo Injili kutokana na muda wetu. Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya kwanza mpaka ya 12 iko katika hotuba ya kuagana ya Yesu kabla ya mateso yake. Wanafunzi wamejaa hofu na maswali. Yohana anaandika injili hii kuwajenga waamini waliokuwa wanakabiliwa na mashaka. Yesu yuko wapi? Njia ya wokovu ni ipi? Kumbe lengo lilikuwa ni kuwadhibitisha waamini kwamba hata Yesu anapoondoka kwa macho ya kimwili bado anabaki kuwa msingi wa matumaini yao. Yesu hata sisi sasa hivi hayuko nasi kimwili, lakini bado yupo pamoja nasi. Ndiyo maana Yesu anawaambia wanafunzi, msifadhaike mioyoni mwenu. Anawaahidi makao katika nyumba ya Baba. Na Tomaso anauliza, njia ya kwenda kwa Baba ni ipi? Na hapo Yesu ndiyo anatoa tamko kuu, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Kumbe Yesu anamfunulia Filipo kwamba kumwona yeye Yesu ni kumwona Baba. Anahitimisha kwa ahadi kwamba wanaomwamini Yesu watafanya kazi kubwa zaidi kwa sababu yeye anaenda kwa Baba. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, Kristo ndiye jibu la hofu na sintofahamu za maisha katika maisha tunayoishi kila siku. Wakati mwingine tunakuwa na hofu, magonjwa, wengine wanapoteza kazi, wanafunzi wanashindwa masomo, wengine wanajiua, watu wengine wanaingia kwenye ushirikina. Hofu kubwa, sintofahamu katika maisha, ndoa, mapambano yote haya, Kristo ndiye jibu. Kuwa na imani katika Bwana. Na ndiyo maana Yesu alipoona mitume wanahangaika, wana hofu, anasema niamini mimi, kwa sababu mimi ndiye njia, mimi ndiye njia, ukweli na uzima. Lakini tumaini letu halipo tu katika hali tu, katika fikra na kadhalika, au katika vitu vya kidunia. Hapana, ni katika Kristo mfufuka. Kumbe hakuna njia nyingine ya uzima wa kweli nje ya Kristo huyu mfufuka. Kumbe wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu na tumwombe huyu Yesu Kristo mfufuka. Kristo wetu una changamoto nyingi. Ukweli wetu katikati ya sauti nyingi za uongo, sauti zinazotupeleka huku na huku, mashaka katika maisha. Tumwombe Kristo atuondolee hiyo hofu na tumwambie kwamba Kristo, nakuja mbele yako. Tunataka amani katika wewe. Tunataka kusikiliza sauti yako inayotuambia kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, niaminini mimi. Na kweli tunakuamini wewe, tuimarishe katika imani. Tunafadhaika hapa na pale, tunakuomba usituache. Bariki kanisa lako, Bariki utume wetu, waamini wote, watawa, walei, mapadre, tufanye kazi yetu kwa uaminifu, tukutangaze wewe, tuzidi kujua wewe, na wewe ndiwe uwe njia, ukweli na uzima. Kwa Kristo Bwana wetu, tumsifu Yesu Kristo.